Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Kwa mara nyingine tena, ndugu zetu katika imani, lakini pia hata wale ambao wanapenda kuona Waislamu kwenye majambo yao wanafanya nini, wakashiriki kuja kujifundisha, ambao sio Waislamu, tunawaalika tena katika msikiti wetu huu wa Jumuiyati Temeke, wilaya eneo la Tandika, kata ya Azimio, mtaa wa Tambukareli, Maputo, katika hadhara ya Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 10, wa baba kwa kina mama, wazee kwa vijana, wakubwa kwa wadogo, tunawakaribisha sana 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 katika hadhara hiyo. Kama kawaida yetu, popote pale mulipo, tunakukaribisheni siku ya Ijumaa kwa ajili ya hadhara hiyo. Kama kawaida, tunakuombeni muje kwa wingi na mutusaidie, kila anayepata taarifa basi kumwalika mwingine, tuje tumtangaze, tumueleze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu siku imewafiki kuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10, ambayo kidunia ni siku ya wanawake duniani. Na ujumbe wetu mama utakuwa Uislamu na mwanamke. Vipi Uislamu unamzungumza mwanamke? Basi tuje tujifundishe, nisiseme chochote ikawa napunguza ladha na raha na utamu wa mazungumzo hayo. Tutakuwa na wageni mashehe mbalimbali kama kawaida kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Karibuni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin al-awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa niaba ya viongozi waumini wa Masjid Jumuiya, nachukua nafasi hii kuwa kama kiongozi mkuu wa Waislamu katika msikiti huu, imamu, kuwaalikeni ndugu zetu wote Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu kwenye hadhara kubwa ambayo itakayofanyika hapa msikitini kwetu siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 10 2025. Lengo letu kubwa ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuonyesha Uislamu ndio dini pekee iliyompambania mwanamke na kumtengenezea heshima yake na nafasi yake katika jamii. Kwa kuwa ni siku ya wanawake duniani, basi logo yetu kuu Uislamu na wanawake. Hakuna dini yoyote kwenye ulimwengu huu iliyomwekea nafasi kubwa mwanamke kama si Uislamu. Hivyo tungependa ndugu zetu kote duniani mshirikiane na sisi katika kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vyombo mbalimbali, kwa wale ambao waliokuwa nje ya Dar es Salaam, lakini kwa wale ambao waliokuwa Dar es Salaam, basi tunawaalika kwenye msikiti wetu Masjid Jumuiya uliopo katika mtaa wa Tambukareli, Maputo, wilaya ya Temeke, kata ya Azimio. Ni mimi ndugu yenu imamu mkuu wa Masjid Jumuiya Shuaib Haruna Mtawanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Kwa jina naitwa Muhammad Abdallah Luambo, ni mratibu wa hadhara ya Maulidi inayofanyika katika Masjidi Jumuiya Tandika Azimio chini ya Sheikh Muharram bin Rashidi Mziwanda tarehe 10 mwezi wa 10 katika mwaka huu 2025 ndio mtoko rasmi uliotangazwa wa wapenzi wa Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, katika kumnadi Mtume, kumsifu na kumsherekea katika viwanja vya msikiti wa Jumuiya hapa Tandika. Ubora wa hadhara na thamani yake na ukubwa wake unatokana na mahudhurio yenu wapenzi wa Mtume kutoka katika kona mbalimbali mnazotukimbilia kuja katika hadhara hii. Leo ni siku nyingine tena tunawaalika tuje tena katika hadhara yetu ambayo tumejiandaa vyema kuwapokea na kuwapa thamani ile inayostahili katika hadhara hii. Alhamdulillah, mwaka huu mada yetu kuu Uislamu na mwanamke. Mwanamke ana nafasi gani ndani ya Uislamu? Hiyo ni darsa pana ambalo mashehe kutoka katika kila kona ya nchi yetu na nje ya nchi watahudhuria kuja kutufundisha Uislamu na mwanamke, jambo ambalo halikupaswi wewe kukosa na kuwa mbali nalo. Tunakuomba uweze kuhudhuria na uweze kupata faida hizi. Kwa haraka tunawaeleza watu ili wajue namna ya kuwahi na kuweza kuchukua nafasi zao. Hadhara yetu itaanza baada al-magharibi, dua ya kuiombea nchi yetu amani, hasa katika kipindi hiki tunachokipitia cha uchaguzi mkuu wa uraisi, wa bunge pamoja na madiwani. Tuje kumwomba Mwenyezi Mungu atujazie amani, utulivu, lakini pia atuvushe salama katika ili tukio tulilokuwa nalo. Baada al-magharibi itakuwa imeanza dua hiyo, lakini tutaswali kabla ya dakika 10 saa 2, na baada ya swala ya isha tu tutaanza hadhara yetu moja kwa moja. Matarajio yetu saa 4 iwe hadhara imefika ukingoni katika yale tuliyokusudia katika viwanja hivi. Ukiacha hayo, tunao mashehe kutoka katika kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania ambao mnawajua, mnajua ilmu yao, maarifa yao, wote tutakuwa nao kwa ajili ya kutupa faida katika hadhara yetu hii tuliyokuwa nayo. Lakini ukiacha hivyo, maalum katika mwaka huu tuliokuwa nao tumepata wageni ambao tunawatarajia kuwa nao. Sheikh Mubaraka Awes, yeye ni kutoka Kenya, lakini pia Sheikh Izzuddin naye pia kutoka Kenya, Sheikh Sagaf Mufti naye pia kutoka Kenya. Wote hawa tuna matarajio nao wa kuwa nao katika hadhara yetu. Ukitazama kwa ukubwa wake hadhara hii ni jambo ambalo linakupaswa wewe ulitengee mtoko wake kwa kuja katika hadhara ambayo tutapata ilmu kubwa, tutapata faida kubwa, lakini pia madrasa zetu zipo zimejiandaa kwa ajili ya kutupa burudani, burudani kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirejee tena kwa mara ya mwisho mada yetu kuu, Uislamu na mwanamke. Mwanamke ana nafasi gani katika Uislamu? Hili ni jambo ambalo tunataka mashehe watuelimishe ili watu waondokane na fikra potofu, waondokane na fikra ambazo haziko katika dunia ya leo za kunyima fursa za namna mbalimbali kwa ajili ya wanawake. Wote tunawakaribisha wanawake, mje kwa wingi, wanamume mje kwa wingi. Ni hadhara yenu, ni hadhara inayowahusu kwa ujumla wake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu wananchi wa Tanzania na kutoka jirani mwa Tanzania, hata wale wa mbali wa Tanzania, kuhudhuria kwa moyo na mwili, lakini pia twaweza tukahudhuria kwa mwili na kwa moyo na akili. Kwa wale ambao watafuatilia kwenye mitandao, tutakuwa live tena mwaka huu katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Temeke, eneo la Tandika Azimio Tambukareli, maarufu kabisa Maputo Masjid Jumuiyat. Ndugu yenu Muharram Rashid Mziwanda nawaalika tena kwa mara nyingine, nikishirikiana na ndugu yangu imamu wangu Sheikh wa kata hii ya Azimio, Sheikh Shuaibu Ibnu Haruna Ali wa Mtawanya, katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, mwaka huu tutakuwa na mihadhara miwili kabla Ijumaa kuanzia saa 4 siku hiyo ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 10, siku ya kina mama duniani, chini ya anwani ya Uislamu na mwanamke. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tutaingia katika sala, na tukimaliza tutafunga na muhadhara mmoja. Waratibu wa taratibu watakaosema Muhadhara huo, lakini tunatarajia kuwa na mwalimu wetu mzee wetu Sheikh Taha Suleiman Bani, lakini pia tunatarajia tuwe na Sheikh Samir Siddiq kutoka Tanga, Sheikh Yusuf Muhammad Kidago na mashekhe zetu wengi sana watakaokuwepo katika hadhara hiyo, hatuwezi kuwataja wote, lakini tunatarajia kuwa na wageni, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Uthmani Ndaki kutoka Mwanza, Dr. Mubarak Awesi kutoka Kenya Mombasa, Sheikh Izuddin kutoka Kenya, Sheikh Faisal Al-Amudi kutoka Malindi, Sheikh Jaafar Sagaf maarufu Mufti naye kutoka Nairobi. Kwa hiyo tunawakaribisha mashekhe wengi sana ambao wengine hawaji kwa haraka kichwani. Tunakuombeni popote pale mulipo muje kutuunga mkono, tuje tuisikie maudhui hiyo ya Uislamu na mwanamke. Karibuni sana popote pale mulipo, muje kwa wingi sana. Lakini sambamba na hilo, tumejiandaa kwa ajili ya kuwakirimu wageni wetu, japo kwa kidogo tulichokiandaa, lakini naamini kitakidhi wageni wetu mtakaohudhuria. Watu hupenda sana kuwaambia tumejipangaje, mchele upo wa kutosha. Alhamdulillah, Mungu alete taufiki, na tunajitahidi mapungufu ya mwaka jana ya maji na juisi, inshallah mwaka huu tuyaweke sawa sawa, maji yatoshe, juisi zitoshe na mengineyo, na kuku atakuwepo wa kutosha tu, wa kutosha. Na tumeweka dabo ngamia 7 na ng'ombe 7, na inshallah tunatarajia kati ya Jumatano au Alhamisi watu wa mitandao watarusha watakapokuwa wamefikishwa, kwa sababu ngamia tunatarajia watatoka nchini Kenya, ndiko wanakopatikana kidogo kwa unafuu. Kwa hiyo tunawakaribisha, tumejipanga na safu yangu na viongozi wangu kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu na kuwapa dhifa stahiki. Tuje tumtangaze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu haujakataza kula na kunywa. Mtu usije akasema mbona watangaza habari ya kula? Uko peponi kwenyewe kuna kula, na hata uko peponi kama hakuna kula na kunywa, pepo haina maana yote. Na ndio maana Mungu akatangaza uko peponi, litatoka tangazo zito, Mungu akisema kulu washrabu. Katika furaha na raha ya mwanadamu atafanya yote, kuna kula na kunywa, na Mungu ameandaa huko kula na kunywa, lakini pia kuna matunda huko. Basi na sisi pia tutaweka na matunda hapa insha Allah. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa sawa insha Allah. Tumuombe Mungu na mzidi kutuombea, na hii tunafanya pia kwa sababu ya maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mazuri mazuri. Lakini pengine Mtume akasema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo la kheri alifanye kwa ufanisi kadiri ya uwezo wake, afanye vizuri kabisa. Jambo zuri Allah analipenda. Kwa hiyo hadhara ipambwe vizuri, watu wale vizuri, watu wanywe vizuri, watu waje wakiwa wamevaa vizuri. Bashasha, ununi ununi na makasiriko tuyaache nyumbani. Tunakuja kuusoma Uislamu tukiwa na hamasa na uchangamfu. Karibuni sana mashehe wetu, karibuni wote, na tunatarajia tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atakuwepo, lakini tunatarajia tena tutakuwa na mawaziri mbalimbali mapema kuwataja wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa mbalimbali tunatarajia kuwa nao, na baadhi ya mashehe mbalimbali wa mikoa ya nchi, bila kumsahau mwenye mkoa wake Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji, insha Allah naye ataongoza safari hii ya kuwapokea wageni wake na kazi hii ya kutoa darsa hili la kufahamisha umma Uislamu na mwanamke. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, tuje tuusome Uislamu wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.